Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunapenda kuwakaribisha tena kwa mara nyingine tena katika wakati huu ambao Mungu wetu ametujalia tuwepo katika viwanja hivi, ya kwamba tuweze kushiriki ujumbe wake, ujumbe wa neno lake unaookoa katika jioni ya leo. Basi tunapenda kuwakaribisha ndugu zetu ambao mmetenga muda wenu wa kuja kushiriki nasi kusikia huu ujumbe, maana ni mapenzi ya Mungu ya kwamba tuweze kushiriki ujumbe huu. Kwa hiyo wapendwa, katika jioni ya leo, kama ambavyo tumetangulia kuwa na vipindi vingine, tunaendelea na mafundisho hapa katika mikutano hii kwa muda wa juma zima. Hivyo ndugu zetu ambao mko katika shughuli zenu za biashara, lakini wengine ambao mnatenga muda wenu, mnatoka nyumbani, mnakuja mnaweka mahali ambapo mnaona kwamba kwa kweli hapa naweza kuketi na kusikia ujumbe wa Mungu. Nyie sote tunapenda kuwakaribisha kwamba Mungu awabariki sana.
Amina.
Na katika jioni hii ya leo wapendwa, kwa mara nyingine tena tunapenda kuwakaribisha pia ndugu zetu ambao mnatufuatilia kupitia mtandao wa YouTube, kupitia chaneli yetu ya Nitume Mimi TV. Kwa hiyo ndugu zetu ambao mmeendelea kubarikiwa na masomo yetu, hebu tuendelee kufuatilia tena masomo ambayo Mungu wetu atanena nasi katika juma hili. Ni masomo au ni mada ambazo kwa kweli zinatuvuta karibu na Mungu wetu, zituandae kwa ajili ya marejeo ya Kristo mara ya pili. Na katika jioni ya leo wapendwa, tunaenda kuangalia ujumbe wa pekee sana, ujumbe wa pekee sana ambao mimi na wewe tutafakari, na yawezekana umekuwa na maswali hapo kabla, na yamekuwepo maswali ambayo watu tumekuwa tukijiuliza maswali mengi ya kwamba wanadamu tulitoka wapi? Wanadamu tulitoka wapi? Na wakati mwingine yanapokuwepo maswali kama hayo, tafiti za kisayansi zinafanyika. Watu wanaitwa wanasayansi ambao wanasema wamefanya uchunguzi, lakini wanasema kwamba mwanadamu alitokana na nyani. Mwanadamu alitokana na nyani. Lakini uchunguzi huo nao unapofanyiwa utafiti, watu wanapofuatilia kujua kwamba ni kipi ambacho kwamba ni halisi. Maana ukiangalia hadi sasa katika hifadhi hata za taifa letu la Tanzania, bado nyani wapo, bado sokwe wapo, bado chimpanzee wapo. Hakuna badiliko lolote ambalo huyo sokwe siku moja amebadilika akawa mwanadamu. Lakini tumekuwa tukifundishwa hata mashuleni kwamba mwanadamu alipitia mabadiliko fulani, baadaye akafikia hatua fulani, akaanza kusimama kutoka kutembea na miguu minne, yaani mikono na miguu, baadaye akaanza kusimama, baadaye akaanza kutembea, akapitia mabadiliko. Tunaeleza ya kwamba ndio tulitokea huko, lakini tukiangalia kwamba huo uhalisia unakuja kukosa maana, kwa sababu hadi sasa sokwe bado wako maporini, bado wako maporini. Na wakati mwingine tunajiuliza kwamba hii sayari yetu dunia imetokea wapi? Tunaeleza kwamba sayari hii dunia imevuka kutoka kwenye jua. Wakati mwingine kwamba hata viumbe vyake vilitokana na muunganiko wa vimelea vidogo vidogo, baadaye vikawa kiumbe kikubwa, mwanadamu akatokea, viumbe vingine vikatokea. Lakini tukifuatilia kwa kweli tunakosa muunganiko. Hebu katika siku ya leo ndugu yangu, hebu tufuatilie ujumbe huu, kwa sababu ni ujumbe ambao Mungu wetu anatuletea ili kusudi tuweze kuimarisha mahusiano yetu na yeye. Tunapoenda kuanza somo letu katika jioni ya leo wapendwa, niwaalike sasa kwa namna ya pekee sana tuweze kuomba. Basi tuombe. Baba mwema na Mungu wetu uliye juu mbinguni, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, bahari na chemchemi za maji, vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na wanadamu ukatufanya kwa mapenzi yako, ukatuumba kwa namna ya pekee sana, kwa mfano wako na kwa sura yako. Watoto wako tuko mbele zako katika jioni ya leo kwa ajili ya kuthibitisha kweli yako, kweli ya neno lako, ili kwamba sisi wanadamu ambao umetuumba kwa namna ya pekee sana tuweze kukuabudu wewe. Tunaomba kwa njia ya Roho Mtakatifu pata kutufundisha maneno haya ninapoyanena katika mahali hapa, na ndugu zangu wanapoendelea kuyasikia walio mahali hapa, Wengine wakiwa katika maeneo ya mbali wakitufuatilia kwa njia ya mtandao wa YouTube, tunaendelea kuwaweka mikononi mwako. Wanapoendelea kusikia hizi jumbe, zikalete matumaini ya pekee sana katika maisha yao. Zaidi sana tukaimarisha mahusiano yetu na wewe Mungu wetu, lakini tukaimarisha mahusiano sisi kwa sisi, tukiandaliwa kuwa raia wa ufalme wako. Neema yako iwe pamoja nasi. Tuma malaika wako wakaendelea kutuhudumia, wakipanda na kushuka, wakifukuza giza ambao linaletwa na yule mwovu Ibilisi, lakini nuru itokayo juu ikaendelea kuangaza mahali hapa. Tunaomba tukiamini katika jina la Kristo Bwana wetu, amina.
Amina.
Wapendwa, katika kitabu kile cha Zaburi, kitabu kile cha Zaburi sura ya 19, kitabu cha Zaburi sura ya 19 mstari wa kwanza na wa pili, hebu tuone neno la Mungu linasemaje. Maana tunahitaji sasa kutoa huu wasiwasi ambao wanadamu tumeendelea kuwa nao, kwa muda mrefu, na wakati mwingine tumekuwa na bidii hata ya kumtafuta Mungu, kumtafuta Mungu kwa njia ya ibada, lakini tumemwabudu katika hali ambayo wakati mwingine hali ya kubahatisha, hatujamwabudu katika hali halisi kama ambavyo alikusudia. Lakini neno la Mungu linatuweka wazi tuone ya kwamba hatujaachwa gizani. Wapendwa, kitabu cha Zaburi sura ya 19 mstari wa kwanza na wa pili, msomaji tusomee.
Neno la Mungu linasema, mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu,
Neno la Mungu linasema, mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu,
na anga laitangaza kazi ya mikono yake.
anga laitangaza kazi ya mikono yake.
Mchana husemezana na mchana,
Ndiyo, mchana unasemezana na mchana.
usiku hutolea usiku maarifa.
Ndiyo wapendwa, neno la Mungu linatueleza tu ya kwamba mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu, mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu, na anga linatangaza kazi ya mikono yake. Kumbe wapendwa, tunaona jambo la pekee sana ya kwamba kumbe yupo ambaye ni fundi stadi ambaye aliweka vitu vyote ambavyo tunaviona leo. Ukitazama macho yako juu angani utaona jua, ukitazama juu angani utaona nyota wakati wa usiku, ukitazama angani utaona mwezi. Lakini ukitazama jinsi ambavyo nchi inavyopendeza, ukiangalia kuna mimea, ukiangalia kuna ndege wanaruka, ukiangalia kuna wanyama wanaotembea kwa aina zake, kwa namna ya pekee. Na tena ukimwangalia mwanadamu ambaye ni mimi na wewe, kwamba na sisi tunatangaza utukufu wa Mungu, kumbe yupo ambaye alivifanya hivi vyote. Yote haya neno la Mungu limeendelea kututhibitishia, maana tumeona tu ya kwamba hata iliyoitwa kwamba ni sayansi, kwa maana tumeona tu ya kwamba katika sayansi napo kuna mgogoro. Katika sayansi kuna mgogoro, kwamba kuna sayansi ya kweli na kuna sayansi ya uongo. Kuna sayansi ya kweli, kuna sayansi ya uongo. Sayansi ya uongo ni pamoja na hii sayansi inayotuambia ya kwamba wanadamu tulipitia mageuzi tofauti tofauti, kutoka kuwa nyani tu baadaye tukaanza kusimama, tukaondokewa na manyoya, baadaye tukabakiwa na ngozi, tukaanza kutembea kwa miguu miwili na mikono ikabaki huru. Hiyo ni sayansi ya uongo, kwa sababu ukiifuatilia hiyo sayansi inakosa mantiki, maana sokwe hadi sasa bado wamo maporini. Sasa wanadamu tulitoka wapi? Vyote hivi vilitoka wapi? Neno la Mungu linatuthibitishia, na wewe tunapolisoma hili neno la Mungu, na wewe thibitisha mpendwa, ili ya kwamba uishi katika ulimwengu huu katika hali ya matumaini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uishi katika hali ya matumaini na kujua tu ya kwamba yupo anayetawala vyote. Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, msomaji.
Naam.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza anza hadi mstari wa 5.
Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ndiyo, Ndiyo, ndiyo,
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
ndiyo, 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 ikawa nuru.
Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Ndiyo,
Mungu akatenga nuru na giza.
ndiyo,
Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku.
ndiyo, ndiyo.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja, siku ya kwanza. Wapendwa, tunaona tu ya kwamba katika siku ya kwanza Mungu alianza kazi yake ya uumbaji. Kumbe tunaona tu ya kwamba yupo aliyevifanya hivi vyote tunavyoviona, na Mungu alianza kuumba kutoka katika kitu ambacho hakikuwepo, kufanya kitu kiwepo. Ndiyo maana tunaeleza tu ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Kwa hiyo wapendwa, tunaona tu ya kwamba katika siku ya kwanza tunaona Mungu anapoanza kazi yake, roho yake ikatulia katika vilindi vya maji. Mungu akatenganisha nuru na giza. Ile giza akaita usiku na nuru akaita mchana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Mungu anaihesabu siku, inaanza jioni jua linapozama, inaanza jioni linapozama, baadaye asubuhi, asubuhi inaenda mchana wote mpaka tena jioni, siku inaisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 6 hadi mstari wa 8. Soma msomaji.
Neno la Mungu inasema, Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji,
Neno la Mungu linasema, Mungu akasema tena, na liwe anga. Maana maji sasa yalikuwa yamefungamana kuanzia juu hadi kuanzia chini hadi juu. Mungu akasema ya kwamba sasa maji yatengane, kuwe na anga katikati ya maji. Soma msomaji.
likayatenge maji na maji.
Likayatenge maji na maji.
Mungu akaifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga.
Ndiyo, ndiyo, ikawa hivyo.
Ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu.
Ndiyo.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
Wapendwa, anga likatengwa, lile anga Mungu akaliita mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Soma msomaji mstari wa 9 hadi mstari wa 13.
Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi,
Pakavu pakaitwa nchi, kama tunavyoona nchi mahali ambapo hapana maji. Ndiyo,
na makusanyiko ya maji akayaita bahari.
ndiyo,
Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
ndiyo, ndiyo,
Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu na mche wa matunda uzaao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi.
ndiyo, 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 ndiyo,
Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzaao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake.
ndiyo, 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 ndiyo,
Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
ndiyo.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunaona pia kwamba Mungu baada ya kutenga anga, maji mengine yakawa juu, kwa sababu juu tunapoona kwamba juu maji yaliyo juu, tutajifunza katika siku ya 4.
Amina.
Juu maji yanapopanda juu yanakutana na joto, baadaye yanabadilika kuwa mawingu. Lakini tunaona kwamba katika nchi Mungu akayakusanya maji, ama makusanyiko ya maji Mungu akaita bahari, lakini mahali pakavu akapaita nchi. Na katika nchi Mungu akachipusha mimea, mimea ambayo tunaona kwamba ina mbegu ndani yake, Mungu akaiweka ikaanza kuzaliana. Kwa hiyo tunavyoona mahindi, tunavyoona mimea mbalimbali, matunda kama mapera na matunda mengine na mimea mingine, yupo Mungu aliyevifanya. Havikutokana kwa bahati mbaya, havikuumbwa na mwanadamu, ni Mungu ndiye aliyeviweka. Mstari wa 14 kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 14 hadi mstari wa 19.
Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na Na siku na miaka.
Soma msomaji. Mungu akasema, ndio, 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 Ndio,
Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi.
ndio, ndio.
Ikawa hivyo.
Kawa hivyo.
Mungu akafanya mianga miwili mikubwa,
Mungu akafanya mianga mikubwa miwili, ndio,
ule mkubwa utawale mchana
ule mkubwa utawale mchana,
na ule mdogo utawale usiku.
ule mdogo utawale usiku.
Akafanya na nyota pia.
Asante sana msomaji, mstari wa 19.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne.
Wapendwa, siku ya nne tunaona pia kwamba Mungu anafanya mianga mikubwa miwili, kwamba ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Ule mkubwa ni jua. Bwana Yesu asifiwe. Ni jua ikawekwa pale, lakini usiku utawale mwanga mdogo ambao ni mwezi. Tunaambiwa kwamba hivyo viwe dalili na majira na siku. Kumbe jua jinsi ambavyo linavyoizunguka dunia, jua linapoizunguka dunia, unaweza ukashangaa kwamba jua linaizunguka dunia. Ndiyo, jua linapoizunguka dunia na mwezi unapoizunguka dunia, upande ambapo kuna jua kunakuwa mchana, upande ambapo kuna mwezi unakuwa ni usiku. Tunaelezwa hivyo ya kwamba ili tupate majira na miaka, majira na miaka. Siku ya nne kwamba Mungu akaweka mianga mikubwa miwili angani, jua na mwezi, lakini na nyota. Kumbe unapona jua yupo aliyeliumba, unapona mwezi yupo ambaye mwezi aliuweka, lakini unapoona nyota yupo ambaye alizifanya. Lakini kitabu cha Mwanzo hicho sura ya kwanza mstari wa 20 hadi 23, soma msomaji.
Mungu akasema, maji na yajawe kwa wingi, na kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho, ambavyo maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao, na kila ndege arukaye kwa jinsi yake.
ndiyo, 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 ndiyo,
Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
ndiyo,
Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini, na ndege wazidi katika nchi.
ndiyo, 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 ndiyo.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano.
Wapendwa, tunaona kwamba katika siku ya tano Mungu anafanya jambo la pekee sana. Katika siku ya tano Mungu tunaona kwamba anaweka kunakuwa na viumbe majini, viumbe majini vinawekwa pale, na Mungu anasema kwamba hivi viumbe viweze kuongezeka, viweze kuzaliana, na ndege waruke juu ya nchi katikati ya anga la mbingu. Kwa hiyo hata ndege tunapoona wamefanywa na Mungu. Kitabu hicho cha Mwanzo kinaendelea kututhibitishia mstari wa 24 hadi mstari wa 26. Msomaji soma.
Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake,
Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa.
mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake.
Ndiyo, ikawa hivyo.
Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake,
Wanyama wote wa porini, hata sokwe ambao tunaambiwa tulitokana na nyani, kumbe sokwe nao waliumbwa. Ndiyo,
na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake,
wanyama wa kufugwa kwa jinsi zake nao waliumbwa, mbuzi na ng'ombe. Ndiyo,
na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake.
ndiyo.
Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Mstari wa 26, Mungu akasema,
Mstari wa 26, Mungu akasema,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu,
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini
wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani.
na ndege wa angani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wapendwa, ukiangalia kuanzia siku ya kwanza Mungu alikuwa anatamka vitu vinatokea, anatamka vitu vinatokea, anatamka vitu vinatokea, hadi siku ya sita tunaona tu ya kwamba Mungu anasema na tufanye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na tufanye mtu kwa mfano wetu. Kumbe mtu hakuibuka, kumbe mtu hakutamkwa hatokea, alifanywa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alifanywa. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Akasema na nani? Akasema na nani? Na hapo lazima tuangalie kwamba Mungu alikuwa na nani katika kazi yake ya uumbaji.
Mungu alikuwa akifanya kazi hii ya uumbaji na nani? Maana tunaona tu kwamba Mungu alipokuwa akiumba hii sayari dunia, tunaona tayari kuna viumbe vingine mbinguni vilikuwa vimeumbwa, wakiwepo malaika. Wakiwepo malaika. Malaika ni viumbe ambao Mungu aliwaumba, lakini katika uumbaji wa malimwengu yote, wa mbingu, wa mbingu na sayari yetu dunia, Mungu aliumba na nani? Maana hapa tunaambiwa tu kwamba Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Alikuwa na nani katika uumbaji? Kitabu cha Mithali sura ya 8. Kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 22 hadi mstari ule wa 31. Kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 22 hadi 31. Maana hapa tunaambiwa kwamba Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Akasema na nani? Soma msomaji.
Neno la Mungu linasema ni kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 22.
Neno la Mungu linasema Kitabu cha Mithali sura ya 8. Sikiliza msikilizaji wetu ambaye unatufuatilia mahali hapa, na wewe ambaye unatufuatilia katika mtandao wa YouTube, uone jinsi ambavyo mwanadamu ameumbwa kwa ustadi wa pekee sana. Wewe ni wa thamani kuliko viumbe vyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kitabu cha Mithali 8 mstari wa 22 hadi 31, soma.
Nimeiona.
Ndio.
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake,
Wapendwa, kitabu cha Mithali sura ya 8 ukikisoma kinamweleza hekima, kinazungumza juu ya hekima. Huyu hekima ni nani? Lakini huyu hekima anasema Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, ndiyo,
kabla ya matendo yake ya kale,
kabla ya matendo yake ya kale,
na alitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijawako dunia.
na alitukuka tokea milele. Ndiyo, ndiyo,
Wakati visipokuwako vilindi, nalizaliwa; wakati zisipokuwapo chemchemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa.
ndiyo, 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 ndiyo,
Alipokuwa hajaumba dunia wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia.
ndiyo, ndiyo,
Alipothibitisha mbingu nalikuwako, alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemchemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoingiza misingi ya nchi.
ndiyo, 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 ndiyo. Alipoingiza misingi ya nchi, ndiyo,
Ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi,
ndiyo. Wapendwa, huyu hekima anasema kwamba alikuwa pamoja naye kama stadi wa kazi. Ndiyo,
nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake, nikifurahia dunia inayokaliwa na watu, na furaha yangu ilikuwa pamoja na wanadamu.
ndiyo, ndiyo, ndiyo. Wapendwa, tunaelezwa juu ya hekima ambaye anasema ya kwamba Bwana alikuwa pamoja nami katika mwanzo wa njia zake, alipokuwa akipiga hii misingi ya dunia, mimi nilikuwa pamoja naye. Alipokuwa anaviweka vilindi vya maji, mimi nilikuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, kama stadi wa kazi. Na kabla ya vyote havijawapo, mimi nalizaliwa. Mimi nalizaliwa. Kwamba Mungu alikuwa na nani? Biblia inaendelea kututhibitishia tu ya kwamba katika kitabu cha Waebrania sura ya kwanza, kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasemaje msomaji?
Waebrania sura ya
Kitabu cha Waebrania sura ya kwanza,
kwanza na mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi
ndiyo. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa njia nyingi, ndiyo, ndiyo,
na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
ndiyo, ndiyo, ndiyo. Kwa yeye aliufanya ulimwengu. Kumbe Mungu alikuwa na mwanaye katika kazi yake ya uumbaji, ambapo kupitia mwana aliufanya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Yesu alikuwepo kabla hata ya kuzaliwa na Mariam.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Yeye alikuwepo kama stadi wa kazi. Hata malaika ambao tunawaita malaika waliokuwa mbinguni na viumbe wengine mbinguni wameumbwa kupitia kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Kwa hiyo anaposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, tunamuona alikuwa na mwanae wakifanya hii kazi kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Kumbe tunaona kwamba Kristo alikuwapo. Kristo alikuwapo. Kumbe Kristo uwepo wake hatuhesabu baada ya kuzaliwa na Mariam. Yeye alikuwapo kabla na ndiye ambaye alikuwa na Baba katika uumbaji. Ndiyo maana Baba anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Na tunaona pia kwamba katika huo uumbaji tunaona pia kwamba malaika walikuwepo, malaika wa kushirikishwa. Kwa sababu gani? Malaika nao ni viumbe, lakini katika malaika tunapoiangalia safu ya mbinguni, tunapomwona Baba, tunapomwona mwanae, lakini tunaona pia kwamba malaika, kulikuwa na malaika ambapo katika kiti cha enzi wao wanafunika, na tunakuta makerubi hapo wanaitwa, ambapo tunaona kabisa katika kerubi yupo kerubi ambaye leo hii jina lake limeshabadilika, anaitwa Ibilisi na Shetani. Tutaziona habari zake, lakini tunaendelea kuthibitisha haya maneno ya manabii ambayo Mungu aliwafunulia katika kitabu kingine ambacho tutakisoma hapa, ambacho kinakubaliana na kile ambacho tumekiona katika Biblia kikielezwa ya kwamba Mungu alikuwa na nani katika uumbaji. Kitabu kinaitwa Maandiko ya Awali. Hiki ni kitabu kimeandikwa na mjumbe wa Mungu anaitwa Ellen G. White. Kitabu cha Maandiko ya Awali katika sura yake ya 33, nitakusomea ule ukurasa wa 145 aya ya kwanza kuthibitisha tu ya kwamba Kristo ndiye muumbaji wetu. Baba alifanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo kupitia kwa mwanae, alifanya malimwengu na viumbe vyake kupitia kwa mwanae. Kitabu hiki cha Maandiko ya Awali kinatueleza habari ya uumbaji wa sayari yetu dunia. Sura ya 33 na kusomea ukurasa wa 145 aya ya kwanza inasema, Shetani wakati fulani aliwahi kuwa malaika aliyeheshimiwa mbinguni, alimfuatia Kristo. Uso wake kama wa wale malaika wengine ulikuwa mpole na wenye kuonyesha furaha. Paji la uso wake lilikuwa refu na pana, likionyesha akili nyingi. Wapendwa, tunaeleza tu ya kwamba Shetani hapo wakati fulani alikuwa malaika aliyeheshimiwa mbinguni, alikuwa anamfuatia Kristo katika heshima, katika cheo, lakini yeye akiwa bado kiumbe, akiwa kerubi afunikaye, lakini tunaambiwa ya kwamba alikuwa na uso mzuri, uso ulionyesha upole, na paji lake la uso lilikuwa pana, likionyesha jinsi ambavyo alikuwa amepewa na Mungu akili nyingi. Umbo lake lilikuwa kamilifu, mwenendo wake mzuri na mtukufu. Lakini sikiliza ile lakini Mungu alipomwambia mwanawe, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, Shetani alimwonea Yesu wivu. Alitamani kuomba ushauri kuhusu kuumbwa kwa mwanadamu, na kwa sababu hakuombwa alijawa na husuda, wivu na chuki. Alitaka sana yeye ndiye awe mwenye kupokea heshima alitaka sana yeye ndiye awe mwenye kupokea heshima ya juu kabisa mbinguni baada ya Mungu. Hapa tunaona tayari kuna mgogoro unatokea, maana tunaona tu ya kwamba kumbe hapo mwanzo, hapo kabla tunaambiwa kwamba hapo awali Shetani alikuwa ni malaika aliyeheshimiwa mbinguni akiwa na nafasi ya tatu, nafasi ya pili sasa kutoka kwa Kristo. Yeye alipoheshimiwa mbinguni, Mungu alipoingia katika mashauri ya kumuumba mwanadamu, aliposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, tunaona tu ya kwamba katika mashauri ya kumuumba mwanadamu Shetani hakuingia, maana yeye ni kiumbe. Yule anayeingia katika mashauri ni yeye aliye sawa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Aliye sawa na Mungu ndiye aliyeingia katika mashauri ya namna ambavyo mwanadamu ataumbwa. Shetani hakuingia. Na hapo tunaona tu ya kwamba yeye akamwonea Kristo husuda, na yeye kama kiumbe alipaswa kumwabudu Kristo kwa sababu yeye kupitia mikono yake alifanya vitu vyote, hata yeye mwenyewe aliumbwa kupitia kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapo tunaona tu ya kwamba alipata husuda.
Baba akitenda kazi kupitia kwa mwanaye, lakini tunaona pia kwamba anapoingia katika kazi ya kuumba mwanadamu, shetani alitamani ashirikishwe, lakini ambapo hakushirikishwa aliona husuda, na ndiyo maana tunaona pia kwamba yeye alitaka kujiinua mbinguni awe kama muumbaji wake, awe kama muumbaji wake, lakini tunaona pia kwamba viumbe vyote vilifanyika kupitia kwa Kristo. Kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ya kwanza, kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza,
Yohana sura ya kwanza na mstari ule wa kwanza.
mstari wa kwanza tunatembea hadi mstari wa tatu.
Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, hapo mwanzo kulikuwako neno,
Ndiyo, ndiyo, hapo mwanzo kulikuwako neno,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
naye neno alikuwa Mungu.
Huyo ndiyo,
Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu,
huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu,
vyote vilifanyika kwa huyo,
vyote vilifanyika kwa huyo. Bwana Yesu asifiwe.
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Wala pasipo Kristo hakikufanyika chochote ambacho kilifanyika. Hebu sikiliza mpendwa, tuko hapa kwa ajili ya kumleta Kristo kwako, kwa ajili ya wewe uone jinsi ambavyo Mungu anatupenda, Mungu anatujali, kwa sababu Mungu anahitaji tuweze kumtafakari yeye, tuweze kumwabudu sasa yeye katika roho na kweli, tusiishi kwa kubahatisha. Tuone tu ya kwamba dunia hii na vyote vijazavyo yupo aliyevifanya. Na hapo tunaona pia kwamba Mungu aliumba vyote, viumbe vyote, aliumba vyote kupitia kwa mwanaye, na pasipo yeye kisingefanyika chochote. Tunaona Kristo yeye ndiye muumbaji, malaika kushirikishwa. Kristo ni muumbaji akishiriki katika uumbaji, lakini tunaona pia kwamba mwanadamu anapoumbwa yeye hakuibuka. Mungu alisema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Na hapa tunaona pia kwamba Mungu alikuwa anasema na mwanaye katika kazi hiyo ya kufanya ulimwengu, ya kuumba ulimwengu. Na hapa tunaona pia kwamba katika kuumba ulimwengu tunaona anamshirikisha mwanaye. Tunaweza tukathibitisha maneno haya, msomaji, ndugu msikilizaji ambaye unaendelea kufuatilia ili tuondoane mashaka, kuona tu ya kwamba sisi wanadamu hatukutokea kwa bahati mbaya, na kusomea kitabu kingine ambacho kina kweli za pekee sana. Kitabu hiki kimeandikwa na mjumbe wa Mungu Ellen G. White, kinaitwa Pendo Lisilo Kifani, sura yake ya pili, na kusomea aya hii inayosema, walipokwisha kuiumba dunia na wanyama juu yake, Baba na Mwana walitekeleza kusudi lao lililopangwa kabla ya kuanguka kwa Shetani, kuwafanya wanadamu kwa mfano wao wenyewe. Kumbe tunaona kwamba wanadamu tumefanywa kwa mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwanadamu aliumbwaje? Kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari wa 7. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya pili mstari wa 7.
Neno la Mungu linasema, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Neno la Mungu linasema, ndiyo, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
akampulizia kinywa puani pumzi ya uhai,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
mtu akawa nafsi hai.
mtu akawa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumeona pia kwamba wanadamu hatukutokea kwa kutamkwa. Tena Mungu akasema tufanye kwa mfano wake, kwa sura yake. Na katika kuumbwa kwa mwanadamu tunaona kwamba Mungu kupitia kwa mwanae tunaumba wanadamu kupitia mavumbi ya ardhi, mavumbi ya ardhi. Na hapo mavumbi ya ardhi yalipoumbwa, mwanadamu akakamilika, mwanadamu akapuliziwa puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunapozungumzia habari ya mavumbi, hakuna, tunapozungumzia habari ya mavumbi ambayo mwanadamu aliumbwa, sio matope tu ambayo Mungu alikusanya kusanya. Tunaona tu kwamba ni mavumbi ya ardhi kweli, lakini yakiwa yamejaa madini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanadamu amesheheni madini, na ndiyo maana leo utaugua au utapata shida, utaambiwa madini fulani yamepungua, madini fulani yamepungua, na hayo madini yanapatikana ardhini.
Kwa hiyo haya mavumbi ya ardhi ambayo tunaelezwa ni udongo uliokuwa umesheheni madini. Kwa hiyo mwanadamu tumeumbwa kwa namna ya pekee sana, kwa thamani ya juu sana, lakini tunaona tu ya kwamba mwanadamu alipoumbwa kiwiliwili kikakamilika, Mungu akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi nini? Hai. Mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo kumbe nafsi hai ni mwanadamu aliye hai. Mimi na wewe ambaye unasikia hii sauti, wewe ni nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbe mavumbi ya ardhi ukijumulisha au ukiongeza pumzi ya uhai kutoka kwa Mungu, unapata nafsi hai, unapata mwanadamu aliye hai. Kwa hiyo kumbe mwanadamu aliye hai kumbe ni pumzi ya uhai kujumulisha mavumbi ya ardhi au udongo. Na hapo sasa kuna mgogoro, kwa sababu tusipoelewa jinsi tulivyoumbwa, shetani hapa ndipo anapoingilia. Shetani hapa ndipo anapoingia, anapoingiza udanganyifu wake. Kumbe mwanadamu ni udongo kujumulisha pumzi ya uhai, tunapata nafsi hai. Hii pumzi ya uhai ndiyo tunayoita roho ya uhai. Kwa hiyo mwanadamu ni mwili na roho, mwili na roho. Hii roho ndiyo pumzi ya uhai. Na hapa sizungumzi juu ya habari ya Roho Mtakatifu, nazungumza juu ya habari ya pumzi ya uhai. Maana wakati mwingine tunasema ya kwamba mwanadamu anayo roho, tunaendelea kuona kwamba hii roho kumbe ni pumzi ya uhai kutoka kwa Mungu ambayo inatufanya sisi wanadamu tuwe hai. Kumbe hii pumzi ya uhai inapoondoka, mwanadamu anabaki sawa na udongo, anabaki ni kiwiliwili. Na hapo ndipo tunasema kwamba mwanadamu ameondokewa na uhai, mwanadamu amefariki. Na hii pumzi ya uhai ni pumzi kutoka kwa Mungu, haiwezi ikaongezwa hospitalini. Hii tunayoongeza hospitalini ni hewa inayotusaidia tuendelee kuishi, hewa ya oksijeni kulingana na mazingira, ili tuendelee kuwa hai. Lakini pumzi ya uhai haitoki kwa kiumbe yoyote, haitoki kwenye mashine yoyote. Ni pumzi ya uhai ambayo Mungu aliipuliza kwa Adamu wa kwanza. Hii ni pumzi ya uhai ambayo Mungu aliiweka kwa Adamu wa kwanza. Kwa hiyo wanadamu tumeendelea kuzaliwa tukiwa na hii pumzi ya uhai kutoka kwa baba yetu Adamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini Adamu alipoumbwa, tunaona tu ya kwamba akaletewa wanyama awaite majina yake, wakapita mbele zake, maana aliwaona hawa wanyama wakipita mume na mke, mume na mke. Lakini Adamu hakuona mwenye asili sawa na yeye, hakuona ambaye angefanana na yeye, akawa na ukiwa, akawa na huzuni. Lakini tunaona tu ya kwamba Mungu alitambua hitaji lake, maana Adamu alikuwa bado hajakamilika. Kitabu kile cha Mwanzo 2 mstari wa 21 na 22, neno la Mungu linasemaje?
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 21 na 22, neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito,
Ndio Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala.
naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja,
Akatoa ubavu wake mmoja,
akafunika nyama mahali pake.
akafunika nyama mahali pake.
Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu,
Ule ubavu uliotwaliwa katika Adamu
Bwana Mungu akaufanya mwanamke,
akaufanya mwanamke,
akamletea kwa Adamu.
akamleta kwa Adamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo wapendwa, wakati mwingine kumekuwepo na nadharia ya kwamba mwanamke ni kiumbe ambaye yeye alitokea tu, Mungu alitamka mwanamke akatokea. Wakati mwingine tunapokuwa na hiyo nadharia, tunaona pia kwamba mwanamke ni kiumbe ambaye Mungu alitamka akatokea, lakini Biblia inatuambia pia kwamba Mungu hakutamka mwanamke akatokea. Mungu alimletea Adamu usingizi, akatoa ubavu katika Adamu, huo ubavu akamfanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Na Adamu akampatia jina, akamuita Hawa. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunaona namna jambo la pekee sana. Adamu akapata kufanana naye, akapata mwenye asili sawa na yeye, na ndiyo maana kitabu kile cha Mwanzo sura ya 5, Mwanzo sura ile ya 5, msomaji, Hebu soma ule mstari ule wa kwanza na wa pili.
Naam, naam. Neno la Mungu linasema, hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu.
Neno la Mungu linasema ndiyo,
Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu,
siku ndiyo,
alimfanya mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu.
ndiyo, ndiyo, aliwaumba, ndiyo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tunaona tu ya kwamba kumbe mwanamke na mwanaume wanaitwa Adam. Kwa nini naye mwanamke anaitwa Adam? Anaitwa Adam kwa sababu ametoka kwa Adam, ana asili sawa na Adam, wana asili moja. Kwa kubeba ile asili moja, wanatumia jina moja, wote wanaitwa Adam, wote wametoka katika udongo, wote wameumbwa na Mungu. Kumbe mwanamke yeye ametoka kwa mwanaume, anaitwa naye Adam. Huyu mwanamke kwa jina tunaona kwamba mwanamke tunaona mwanamke katika nafsi yake, lakini katika asili yake yeye ametoka kwa Adam, naye anaitwa Adam. Kwa hiyo tunapomwona Adam akiitwa kama mwanamume, lakini mwanamke naye anaitwa Adam kwa sababu ana asili sawa na Adam, ana asili sawa na mwanaume. Wote Mungu akawaita nini wapendwa? Adam.
Adamu.
Wapendwa, Biblia inatuthibitisha. Biblia ni neno la Mungu lililo hai ambalo lina ukweli wote, kutuondolea mashaka, kuona pia kwamba wanadamu hatukutokea kwa bahati mbaya. Lakini kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, msomaji, hebu tuweke jambo moja hapa, mstari wa sura ya kwanza mstari wa 27.
Neno la Mungu linasema,
Ndiyo,
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
ndiyo, ndiyo, mstari wa 28.
Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha.
Mungu akawabarikia. Ndiyo, ndiyo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbe tunaona tu ya kwamba hata tendo la kuongezeka, swala la kuzaa sio matokeo ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sio matokeo ya dhambi. Wapendwa, ndoa ni takatifu. Mungu aliweka ndoa kabla ya dhambi kuingia. Mungu akasema mwanadamu akazaane aongezeke, mwanamume na mwanamke. Kumbe wapendwa, katika swala la kuzaa ni mwanamume na mwanamke. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni mwanamume na mwanamke, ni mwanamume na mwanamke, ndiyo mpango wa Mungu. Na tutaona kadri ambavyo tunaendelea kujifunza, shetani analeta kinyume chake, lakini Mungu ni mwema, hajatuacha gizani, anaendelea kutueleza ukweli wake. Na lengo la Mungu, turudi katika ukweli wake, turudi kuwa na sura yake, turudi kuwa na tabia yake, turudi kuwa na mfano wake, tuandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tunaona pia kwamba swala la kuzaana sio matokeo ya dhambi. Na wakati mwingine mambo haya yamefundishwa makanisani, tukiambiwa tu ya kwamba kuzaana ni tendo ambalo liliingiza dhambi, lakini tunaona tu ya kwamba mwanadamu anabarikiwa azaane kabla ya dhambi, kwa maana ya kwamba ndoa ni takatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaendelea kuchunguza hizi kweli na kuona jinsi ambavyo Mungu hajatuacha gizani. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya pili, kitabu kile cha Mwanzo sura ya pili mstari wa 17, soma msomaji,
Neno la Mungu linasema,
au tuanze na mstari wa 9, Mwanzo 2:9.
neno la Mungu linasema, nimeiona.
Neno la Mungu linasema ndiyo,
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
ndiyo, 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 ndiyo.
Ukatoka mto katika na
Asante msomaji. Kumbe tunaona kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu akamletea na mwanamke, kukawa na Adamu na Hawa, mwanaume na mwanamke. Lakini Mungu kwa namna ya pekee sana aliwatengenezea makazi, aliwatengenezea nyumba yao, bustani, bustani ya Edeni, akaiweka, akachipusha matunda ndani yake, akawekea kama chakula, mimea ndani yake, akawekea kama chakula. Na hapo tunaona kwamba Mungu akawaambia hiyo bustani wailime na kuitunza, wailime na kuitunza. Na hii haikuwa kazi ya kuchosha wapendwa, ilikuwa ni kazi ambayo kwa kweli ilikuwa inamtukuza Mungu, ilikuwa inamfanya mwanadamu aendelee kuimarisha mahusiano yake na Mungu. Na hapa tunaona kwamba katika bustani ya Edeni Mungu aliweka miti miwili, mti wa ujuzi wa mema na mabaya na mti wa uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Na mti wa uzima, huo mti wa uzima ulitia uzima mwanadamu aendelee kuwa na uzima milele. Na hapa tunaona kwamba kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 17, soma msomaji.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Ndio. Ndio. Wapendwa, hebu tusikilize hili jambo. Kumbe kusudi la Mungu ilikuwa kwamba wanadamu waishi milele, na hili kusudi Mungu hajalibadilisha. Lakini kwa nini tunaona kwamba wanadamu tunakufa? Tunaelezwa kitabu cha Mwanzo 2:17, Mungu aliwaeleza Adamu na Hawa kwamba wasile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kwa maana siku watakapokula watakufa hakika. Ngoja tuweke hili jambo sawa. Kumbe hapa ambalo tunaliona jambo la kwanza ni kwamba kusudi la Mungu mwanadamu aishi milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kwa nini leo wanadamu wanakufa? Nalo ni swali ambalo unajifikiria, unajiuliza, jibu lake tutalipata kesho. Lakini tunaona pia kwamba kusudi la Mungu mwanadamu ilikuwa aishi milele, na hili kusudi Mungu hajabadilisha kwamba mwanadamu aishi milele. Kwa hiyo wapendwa, tunaendelea kuona pia jinsi ambavyo mwanadamu hakutokea kwa bahati nasibu. Mwanadamu ni kazi ya mikono ya Mungu. Kitabu sasa cha Zaburi 24 mstari wa kwanza na wa pili. Soma msomaji.
Zaburi 24 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana,
Wa kwanza na wa pili, soma msomaji. Ndiyo. Nchi na vyote vijazavyo mali ya Bwana,
dunia na wote wakaao ndani yake,
dunia na wote wakaao ndani yake.
maana ameiweka misingi yake juu ya bahari
Ndiyo. Ameiweka misingi ya dunia hii juu ya bahari
na juu ya mito ya maji aliithibitisha.
na juu ya mito ya maji, alithibitisha. Kumbe wapendwa, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Kumbe hii dunia ina mwenyewe, hii dunia ina mmiliki wake, hii dunia hajaachiwa mwanadamu. Na wakati mwingine wanadamu tumefika mahali tukadhani ya kwamba hii dunia ipo katika maongozi ya mwanadamu fulani, yupo mwanadamu fulani ambaye anaidhibiti dunia, lakini tunaona pia kwamba dunia hii iko mikononi mwa Mungu, iko mikononi mwa Mungu, ndiye anayetawala, ndiye anayeongoza, yeye ndiye aliyethibitisha misingi yake katika bahari. Wapendwa, kwa kuyaona hayo, tunayo sababu ya kumtukuza Mungu, tunayo sababu ya kumwabudu Mungu wetu, kwa sababu yeye kwa namna ya pekee sana aliiumba hii dunia kwa namna ya kuvutia, na wanadamu akatuumba kwa mfano wake na kwa sura yake, na tunaona pia kwamba kupitia yeye sisi wanadamu tunapata kuwa hai, tunaingia na kutoka, tunatembea, tunapumua, kwa sababu yeye ndiye anayetuwezesha. Kitabu kile cha Ufunuo, kitabu kile cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 na wa 7 upo ujumbe ambao sasa tutafakari tunapoenda kuhitimisha, maana tumeona pia kwamba kwa kweli hii dunia iko mikononi mwa Muumbaji, na huyu Muumbaji tumemwona pia kwamba ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na vyote vijazavyo kupitia kwa mwanae. Tunaona Kristo yeye ndiye fundi stadi. Wanadamu tumeumbwa kutoka kwa yeye, tukapuliziwa pumzi ya uhai, tukawa nafsi hai, tukawa viumbe hai ambao twaweza kutembea, twaweza kuongea, twaweza kutenda jambo lolote, kwa sababu tuna pumzi ya uhai kutoka kwa Mungu. Hivyo hatuna budi kumrudishia huyu Mungu sifa na utukufu. Hatuna budi kumwabudu huyu Mungu ambaye yeye kwa yeye sisi wanadamu tuliumbwa. Kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 na 7.
Neno la Mungu linasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu,
Neno la Mungu linasema ndiyo mwenye injili ya milele, ndiyo, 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 ndiyo. Akasema kwa sauti kuu,
mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
Ndiyo wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbe wapendwa, tunaona kwamba aliyezifanya mbingu na bahari na chemchemi za maji na wanadamu tukiwemo kwa mfano wake na kwa sura yake ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyu ndiye tunaambia kwamba tumche yeye, yaani tuwe na hofu mbele zake, tumtukuze yeye, kwa maana yeye ni muumbaji, yeye ni muumbaji. Kwa hiyo wapendwa, tunapata wito wa pekee sana, wito wa kumwabudu muumbaji, yeye aliyeziumba mbingu na nchi, mbingu na nchi, bahari na chemchemi za maji. Huyu ndiye ambaye anastahili ibada yetu. Kwa hiyo wapendwa, sisi tunapaswa kumtukuza Mungu ambaye kwake yeye tuliumbwa, ndiye ambaye tunaitwa kumwabudu yeye. Na hapa Yohana anazungumza juu ya habari ya malaika ambaye anaruka katikati ya mbingu akiwahubiri wakao juu ya nchi ya kwamba wamche Mungu na kumtukuza. Wapendwa, huu ni ujumbe ambao unatujia. Wakati mwingine unaweza ukajiuliza, labda nisubiri siku moja nitaona malaika wanapita hapa Nyakanazi wakiniambia nimwabudu Mungu, nimtukuze yeye, nimwabudu yeye, nisiabudu viumbe vingine, nisiabudu miungu mingine, nimwabudu yeye. Kwa kweli wapendwa, haitatokea. Haitatokea mahali popote ulipo utaona viumbe kama malaika wanapaa. Lakini Mungu hapa anatumia lugha ya picha, lugha ya ishara, lugha ya vielelezo kuwakilisha ya kwamba Mungu atakuwa na wajumbe ambao atawapatia ujumbe ambao wakitenda kazi kwa upatanifu na viumbe wa mbinguni. Hawa wajumbe ambao ni wanadamu watatenda kazi kwa upatanifu na viumbe wa mbinguni na malaika wa mbinguni. Malaika wa mbinguni wanakuwepo kila mahali. Ujumbe wa Mungu unapohubiriwa, mjumbe wa Mungu anapohubiri, anapopeleka ujumbe, malaika wanakuwepo. Lakini huyu malaika anayeruka katikati ya mbingu, ya kwamba huu ujumbe unaopelekwa na ujumbe wa Mungu utaenda kwa kasi, utaruka kwa kila kabila, lugha, taifa na jamaa. Kwa kweli hakuna ambaye atabaki. Na huu ujumbe unatutia moyo wapendwa, maana huu ujumbe unaenda kwa kila taifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na Tanzania ni taifa, kwa hiyo mbinguni wa Tanzania watakuwepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huu ujumbe unaenda kwa kila lugha. Lugha yako, labda wewe upende kutokwenda mbinguni, labda wewe upende kuokolewa, lakini kila lugha wapo ambao wataokolewa.
Amina.
Lakini Mungu anashuka kwenye jamaa, katika jamaa Mungu wapo ambao atawaokoa. Lakini tunaelezwa tu ya kwamba katika kabila, katika kabila. Kwa hiyo katika kabila Mungu amekusudia kwamba lisiwepo kabila ambalo litakosa katika mbingu mpya na nchi mpya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo wapendwa, ujumbe huu unawaijia wanadamu wote, ukiwakilisha ya kwamba unapelekwa na malaika aliye katikati ya mbingu. Na hapa tunaona tu ya kwamba Mungu anatumia vielelezo. Hawa ni wajumbe wa Mungu, hatutaona malaika wanaruka, bali ni wajumbe wa Mungu, ni wanadamu ambao wanapeleka huu ujumbe ambao tunauleta hapa, ambao na wewe unapopokea ujumbe huu, na wewe unapochukua jukumu la kutangaza, la kupeleka, na wewe unatenda kazi kwa upatanifu na malaika wa mbinguni, unatenda kazi na malaika wa mbinguni, na wewe unakuwa mtenda kazi pamoja na Mungu. Lakini wito wa Mungu ni kwamba tumche yeye na kumtukuza, tumche yeye na kumtukuza.
Amina.
Ibada inamstahili Mungu. Kitabu kile cha Mwanzo 2 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu.
Neno la Mungu linasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Ndio, ndio,
Na siku ya
ndio, ndio,
saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
ndio, ndio, ndio.
Mstari wa 3, Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe akaacha kufanya kazi yake yote aliyoumba na kuifanya.
Ndiyo, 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 ndiyo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuanzia siku ya kwanza Mungu yuko katika utendaji, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano na siku ya sita wanadamu tunaumbwa. Lakini siku ya saba Mungu akawa amekamilisha kazi yake ya uumbaji. Kwa hiyo wapendwa, dunia hii na vyote vijazavyo vimefanywa ndani ya siku halisi saba. Siku sita za uumbaji, siku ya saba Mungu akamaliza kazi yake, akapumzika. Na ndiyo maana hadi leo tunalo juma la siku saba. Hatujawahi kuwa na juma la siku 8, la siku 9, la siku 10. Shetani amepambana vya kupambana. Katika kipindi cha mapinduzi ya Ufaransa, shetani alitaka kuingiza mageuzi ya kwamba juma liwe na siku 10, lakini ilishindikana. Juma limeendelea kuwa na siku saba, siku saba za wiki ambazo tumedumu kuwa nazo kuanzia siku ya kwanza ya Jumapili hadi siku ya saba ya Jumamosi, ambayo tunaona tu ya kwamba Mungu aliibariki, aliitakasa. Kuitakasa kwa maana ya kwamba aliitenga kwa makusudi matakatifu kwa ajili ya ibada, wanadamu tumwabudu. Na ndiyo maana tunapopata ule wito wa kumcha Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake inakuja, tunarejeshwa kwenye ibada ambayo Mungu aliiasisi kuanzia uumbaji, kuanzia pale Edeni, ibada ya siku ya saba ya juma ambayo ni Jumamosi. Unaweza ukaniuliza, kwani siku ya saba ni Jumamosi? Ndiyo. Wapendwa, kuna mambo mengine huwa hayahitaji utumie nguvu sana kuyaelezea. Siku ya saba ni Jumamosi. Kama una kalenda nyumbani kwako, maana hazijabadilishwa, japo mchakato upo wa kuzibadilisha, lakini wewe nenda kwenye kalenda yako angalie. Siku ya kwanza ni Jumapili, siku ya saba ni Jumamosi. Hata ukiwa na simu yako hapo, fungua vizuri, nenda kwenye upande wa kalenda, angalia kalenda yako, inaanza na Sunday, inaishia na Saturday. Kwa siku ya kwanza ni Jumapili. Kwa kweli hata Biblia inasema siku ya kwanza ni Jumapili na siku ya saba ni Jumamosi. Kwa hiyo wapendwa, tunaona kwamba katika siku ya saba Mungu alipumzika, akaibariki, akaitakasa. Na hii ni kuinua mamlaka ya Mungu. Wapendwa, hili sio swala la kishabiki kwamba yawezekana wewe unasema hivyo, mara inakuwa hivi kwamba siku ya saba hii siyo siku ya Mungu ambayo aliiweka. Kuna wapendwa, Biblia inatuambia kwamba siku ya saba Mungu aliiweka, aliitenga mwenyewe kwa makusudi matakatifu. Mungu akatupatia siku sita za kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu turudie fungu lile la Ufunuo 14 mstari wa 6 na wa 7 tunapoenda kuomba.
Ufunuo sura ya 14,
Ufunuo sura 14 mstari wa 6 na wa 7.
neno la Mungu linasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu,
Neno la Mungu linasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele,
mwenye Injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi,
ambao ni mimi na wewe tunasikia ujumbe huu leo, na kila taifa na kabila na lugha.
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Ndiyo, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza. Ndiyo,
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
ndiyo, ndiyo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jioni hii ya leo, hebu tafakari ujumbe huu. Yawezekana ulikuwa na mashaka na uwepo wako. Yawezekana kupitia elimu ambayo wakati mwingine tumeipata madarasani, na wakati mwingine kupitia hiyo elimu tukafaulu, kupitia hiyo elimu tukapata kazi, lakini katika hiyo elimu kuna swali lilituijia ya kwamba mwanadamu alitokana na nini? Tukasema mwanadamu alitokana na nyani na tukawekewa vema, lakini tumeendelea kuona kwamba nyani wameendelea kuwepo, wamo wamo msituni, wameendelea kudumu vile vile, hawajawahi kugeuka. Na tumeona tu ya kwamba huo ni uongo ambao hauhitaji kuzunguka, lakini tunaona tu ya kwamba mwanadamu Yeye ni kazi ya mikono ya Mungu, tena tumeumbwa kwa mfano wake na kwa sura yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wapendwa, jioni ya leo, hebu sasa tunapotafakari haya maneno, tafakari tu ya kwamba Mungu anahitaji ibada yako. Mungu anahitaji wewe mwabudu, kwa sababu wewe uko hai kwa sababu alitupulizia pumzi ya uhai, na uhai huu ametupatia ili tuweze kumtukuza yeye, ili kusudi tuweze kumtukuza yeye katika ulimwengu huu, ya kwamba yeye Mungu anaonekana kupitia kazi zake, kupitia kazi zake, kupitia uumbaji wake, lakini zaidi sana amejifunua kupitia mwanaye. Jioni ya leo nakutolea wito, kama ungeguswa na jambo hili, na tena kwa neema ya Mungu nikutolea wito, kama unaweza ukapiga hatua ya kwamba tupokee hili ombi la pekee sana, ya kwamba Mungu atutie nguvu kama ambavyo tumelisikia neno lake. Yeye anatuhitaji tumtolee ibada, tumwabudu yeye, tumtukuze yeye, kwa sababu sisi tu kazi ya mikono yake. Kama ni kusudio lako, kama ni ombi lako, hebu jivute, piga hatua tena kwa ushujaa, kwa sababu wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu, umeumbwa kwa sura ya Mungu, na Mungu anakuhitaji ya kwamba tumtolee ibada, tumwabudu yeye. Kama uko nje na uzio huu, kama ni vema kwa kweli ya kwamba unaweza ukapiga hatua, tusogee hapa karibu, tuweze kujikabidhi mikononi mwa Mungu, lakini zaidi sana tumwombe Mungu kwa mapenzi yake aendelee kujifunua kwetu katika mikutano hii, tuweze kuziona siri zake, tuweze kumwona yeye jinsi alivyo mwema, maana anatuhitaji tuweze kumtukuza katika maisha yetu. Kama ni kusudio lako, piga hatua mpendwa, piga hatua tu. Tunahitaji kupokea ombi la jumla ambalo tutaomba kwa pamoja katika jioni ya leo, maana tumeona ushahidi wa pekee sana jinsi Mungu alivyo mwema, jinsi Mungu anavyotupenda. Maana tumeona ushahidi kutoka katika inayoitwa sayansi, tumeona bado kuna mgogoro, bado kuna vitu ambavyo haviko sawa, lakini tunaona kwamba sayansi ya Mungu inathibitisha hili. Na hata wanasayansi ambao walipinga hiyo sayansi ambayo ni sayansi ya uongo waliingia katika shida, lakini Mungu aliwasimamia. Tunaona tu ya kwamba wanadamu hatukutokea kwa bahati nasibu, ni kazi ya mikono ya Mungu. Na wewe ambaye umelitambua hili na kwamba wewe kutokea kwa bahati nasibu ni kazi ya mikono ya Mungu, na wewe umejitoa sasa uweze kumtukuza Mungu, uweze kumwabudu yeye. Yawezekana kuna nadharia ambazo zilikuwa zimeingia katika maisha yako na hata ukapoteza uhalisia wa kumwabudu Mungu, umekuwa na mashaka hata kuishi kwako katika ulimwengu huu, lakini tumeona ukweli huu ya kwamba sisi ni kazi ya mikono ya Mungu na Mungu ndiye anayeshikilia uumbaji wake. Sisi tunatembea, tuko hai kwa sababu Mungu alituumba. Na jioni ya leo sasa namwalika mtumishi wa Mungu Amos Kajoro. Karibu watu wa Mungu, tumesikia hili neno na tumeona tu ya kwamba kwa kweli hatuwezi kuendelea kuwa na mashaka hata ya kumwabudu Mungu, maana sisi hatukuibuka, sisi ni viumbe wake na tumepiga hatua kwa ujasiri ili kujiweka mikononi mwake. Karibu mtumishi kwa ajili ya ombi.
Asante sana. Basi tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa milele, jina lako litukuzwe jioni ya leo.
Amina.
Tunakushukuru sana kwa sababu umemtumia mtumishi wako kutuonyesha maneno ya pekee, maneno ambayo ulimwengu umeyapotosha na kuonesha ya kwamba ulimwengu huu umeibuka na mwanadamu ametokana na viumbe ambavyo navyo vimeibuka, yaani kama vile nyani pamoja na sokwe. Lakini kwa ushahidi wa neno lako jioni ya leo, kila mmoja wetu tumesikia kupitia neno lililo hai, neno la uzima, ya kwamba sisi wanadamu ni kazi ya mikono yako. Tumeumbwa kwa mavumbi ya ardhi, nawe ukatupulizia pumzi ya uhai wako, ndiyo maana tuko hai mpaka leo. Lakini Baba wa milele, tumejua ya kwamba tunapotazama mbinguni tunaona kwa nyota, jua na mwezi, vyote hivyo ni kazi ya mikono yako. Lakini ulimwengu na vyote vilivyomo ni kwa sababu wewe uliviratibisha katika muda wa siku 6 na siku ya 7 ukapumzika.
Naam.
Na hivyo ukampatia mwanadamu agizo ya kwamba Tuendelee kukuabudu na kujua ya kwamba wewe tu ndiye uliyetuumba. Watu wako wametembea kwa miguu yao miwili. Wabariki Mungu wangu, uwatie shime kwa imani yao hiyo walioionyesha mbele zako, wakazidi kukuamini ya kwamba wewe ndiye umetuumba, wewe ndiye umeumba ulimwengu na kuuratibisha vizuri. Na hata hivyo Mungu wetu, tutaendelea kuwepo katika viwanja hivi kwa muda wa juma zima. Tunaomba watu waliosikia neno hili uwabariki. Wanaporudi majumbani mwao, tembea pamoja nao. Watakapoingia katika majukumu hapo kesho asubuhi, wabarikie katika kazi zao. Inawezekana miongoni mwetu wapo wanadamu wenye shida mbalimbali, wakiwa na magonjwa na matatizo katika ndoa zao na afya wakati mwingine. Kubali Mungu wetu kuwaponya katika maradhi yao. Usiku wa leo ukawa usiku wa amani katika kijiji cha leo. Kijiji hiki cha Nyakanazi na viunga vyake vyote, hasa katika kitongoji hiki cha TRM, amani yako tunakusihi Mungu wetu ikatawale. Mtumie mtumishi wako kwa neno jingine hapo kesho, lakini jioni ya leo mbarikie yeye pamoja na mke wake na familia yake yote. Asante Yesu kwa sababu umepokea maombi yetu. Waimbaji walio pamoja nasi wabariki sana, lakini wote waliosikia maneno haya, mwisho wa yote tupatie nafasi ya uzima wa milele. Ndivyo tunaomba tukiamini ya kwamba umesikia na unakwenda kubariki mikutano hii yote. Mtumishi wako aliyetoa sehemu ya eneo hili kama eneo la kuhubiria neno lako, naye mbariki sana na kumzidishia. Asante kwa sababu utatenda hivyo. Tumeomba tukinyamaza kimya kupitia jina lililo kuu, jina la Yesu Kristo. Wote semeni amina.
Amina.
Asante sana.
Wapendwa, mikutano yetu hii ni ya namna ya pekee sana. Tunaruhusiwa kuuliza maswali, lakini maswali tutayauliza kwa namna hii. Utaandika swali lako, tutakuwa na maboksi ambayo tutaweka mahali mahali, tutaweka tu vizuri, wewe utayaona hayo maboksi, utaweka mle swali lako. Hilo swali lako tutalipata, hilo swali lako kwa neema ya Mungu tutakuwekea majibu, ili kusudi ya kwamba wapendwa tuandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele. Na wale ndugu zetu ambao mnatufuatilia kupitia mtandao wa YouTube katika channel yetu ya Nitume Mimi TV, ingia katika sehemu ya comment, weka swali lako pale, na wewe swali lako tutaliona na swali lako hilo litawekewa majibu, ili kusudi tusiwe na mashaka, maana Mungu hajatuacha gizani. Mungu atubariki katika jina la Kristo Bwana wetu, amina.
Amen.